Uongozi si masomo. Wako wasomi wameshindwa kuwa viongozi, wako ambao hawakusoma lakini viongozi bora. Kinachomtofautisha mtu katika nafasi ya uongozi ni tabia yake. Kiongozi ni mtu mnyenyekevu, kiongozi ni mtu muungwana, kiongozi ni mtu mwenye kujenga umoja miongoni mwa watu, kiongozi ni mtu msikivu, kiongozi ni mtu anayejenga umoja, asiyewazulia wenzake. Jambo moja tulilojifunza kwa marehemu Zelothe, amekuwa polisi, akafika ngazi kubwa sana, kavaa vyeo vikubwa vinavyotisha, lakini cheo chake hakikutisha kwa sababu ya unyenyekevu. Amekuwa kiongozi wa serikali kwenye nafasi ya juu sana. Kwenye nafasi hizo hakutisha kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa msikivu, alikuwa kiongozi mkubwa kwenye chama hiki, mjumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa mkoa, lakini watu walimheshimu si kwa cheo, walimheshimu kwa tabia. Nichukue nafasi hii kuwasihi viongozi wenzangu tuweke mkazo kwenye tabia kuliko kwenye vyeo. Kuna watu katika jamii hawana vyeo vyovyote, lakini wanaheshimika sana, na kuna watu wana vyeo vikubwa na pamoja na vyeo vyao hawaheshimiki kwa sababu za tabia zao. Mwenyezi Mungu atufanye watu wenye tabia njema.
Niwaombe wana CCM wa Arusha, tumieni msiba huu wa Kamanda Zelothe kuongeza umoja, kuongeza upendo, kuondoa tofauti zenu na kukubali kusameheana. Mkisha sameheana mtapendana. Wanaopendana hawazuliani. Msianze kuchafuana. Uchafu mtakaochafuana leo hautatikijenga chama 24 25. Haya ni mapito, tujiandae kwa kazi iliyo ndani ya chama chetu. Ile ya ndani ya chama, makamu, mimi ndio mlezi wa mkoa huu. Nitakaye kuambia huyo haleleki, ujue kweli haleleki. Na mimi naamini kwa heshima niliyopewa nitaitendea haki wanachama wote, na nitakuja rasmi kuwapa pole na kutembea maeneo yote.
Mzee Zelothe, Stephen Zelothe, kwa mambo aliyoyafanya katika uhai wake, kama angelikuwa ni mwandishi wa kitabu, ameandika kitabu ambacho kila mmoja wetu anapaswa kukisoma. Na kama angelikuwa ni msimuliaji wa hadithi, ameandika hadithi nzuri ambayo kila mmoja anapaswa kuisoma. Kwa kweli tumepata manufaa kwa maisha yake kama nchi, lakini kama mkoa wa Arusha, na shuhuda zimeendelea kusemwa juu ya upekee wake wa uongozi wa chama. Mtu aliyekuwa askari anakuwa kiongozi wa chama, anawazidi hata waliokulia ndani ya chama. Ni mambo ya kipekee sana.
Kwetu sisi watumishi wa polisi tunamchukua Kamanda Zelothe kama kielelezo cha utumishi uliotukuka. Mtu akitaka kujua nini maana ya utumishi uliotukuka, ajifunze kwa Afisa Zelothe. Kwa hiyo hata kule kwenye shamba rahisi tu, inawezekana. Sisi tuko hapa, kampeni zinaendelea. Inawezekana mkapata shikamoo nyingi sana kina Mzee Kinana, hasa kipindi hiki kutoka Arusha. Lakini mwisho wa siku niseme tu, wewe unataka kukitumikia chama, una vigezo vinavyofikia utumishi uliotukuka Afande Zelothe.
Kama hana wala msione aibu, maana ule aliishi kwa ukweli na ukweli unabaki kuwa ukweli.
Nilisikia wasifu mkubwa sana, mambo mengi mema aliyoyafanya, na mstari wa Biblia uliosema kwamba amevipiga vita vilivyo vyema, kaumaliza mwendo na imani ameilinda. Amelinda imani ndani ya jeshi la polisi, amelinda ndani ya serikali akiwa DC, akiwa mkuu wa mkoa, pia amelinda akiwa ndani ya CCM, kazi ya mwisho ambayo ametuachia sisi. Maana kule kote alimaliza akapita salama, hapa amefanya, Mungu akasema akapumzike, sasa ametuachia sisi. Na kwa niaba ya familia yangu ambayo jana ilikuja hapa usiku, tuliweza kufika kumwambia mama, watoto wake na familia hii pole, sisi tuko na ninyi, na wabunge wote wa mkoa wa Arusha wako na ninyi, tutaendelea kuwaombea na tuko karibu na ninyi siku zote. Na katika kipindi hiki cha majonzi, mjue tu kwamba hamko peke yenu. Na neno la faraja ninaowaachia, ukienda kitabu cha Mathayo sura ya 5, kuna hotuba ya Bwana Yesu ya mlimani. Kaacha heri nyingi sana, amesema heri mwenye hiki, heri mwenye hiki. Hata Biblia inasema heri waombolezao, maana Mungu mwenyewe atawafariji. Lakini pia heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu, na kaka yetu alikuwa na moyo safi. Lakini pia ikasema kwamba heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Na baba yetu alikuwa mpatanishi, ndio maana alileta umoja ndani ya mkoa huu.